Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, na napenda kuchukua ujumbe huu iwe ni tadhkir kwa kila Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na hakika mtalipwa ujira wenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Yule ambaye ataepushwa na moto apelekwe peponi ndiye aliyefaulu. Haikuwa maisha ya duniani isipokuwa ni starehe zenye udanganyifu. Aya hii, aya ambayo kila Muislamu anafaa kila wakati kuikumbuka, hususan katika mazingira ambayo tuko nayo. Hawa ni ndugu zetu katika imani, ndugu zetu ambao waliishi pamoja na sisi. Kuna ambao waliondoka wakiwa na illa ya maradhi, kuna ambao waliondoka bila illa, kuna ambaye alilala kicha asubuhi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna ambaye alipata ajali kama mfano ndugu yetu Alakh Sabir, Allah amrehemu, na wengineo hapa walikuwa bado wanatamani kuishi, walikuwa na plani za maisha, walikuwa na plani za pesa nyingi, walikuwa na plani ya kujenga, walikuwa na plani, kila aina ya plani katika maisha yao. Lakini wallahi Mwenyezi Mungu anapanga na wao wanapanga, na kuwa kwao hapa si kwamba ni kwa sababu walimkosea Allah ndio wakawa hapa, lakini ni kwa sababu muda ukishafika hakuna kucheleweshwa saa, hakuna saa ambayo inacheleweshwa. Muda ukishafika basi wewe unaenda, kwa kuwa tumeletwa hapa duniani kwa malengo. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema sikuumba majini na watu isipokuwa ni wapate kuniabudu mimi. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe. Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Kwa hivyo kiukweli tunaishi kwenye maisha ambayo tuna mughafala sana, kughafilika sisi kama wanadamu, si mwanachuoni, si mtu ambaye si mwanachuoni, mtu wa kawaida, sote tunaghafilika. Lakini nawahusieni juu ya kukumbuka mauti, nawahusieni juu ya kukumbuka mauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, akthiru dhikru hadimi ladhat, kumbukeni, kithirisheni kukumbuka chenye kukata ladha. Hawa wameacha wapenzi wao wa mioyo, wake zao, waume zao, wameacha watoto wao, wameacha wazazi wao, wameacha vipenzi vyao kila aina, dada zao, kaka zao. Lakini pia nao waliowaacha wako duniani, mwishowe wataenda pale pale, wamebakia na huzuni, lakini mwisho ni hapa, na huu ndio mwisho wa mwanadamu. Hakuna ujanja. Utakaa hapa miaka nenda miaka rudi, mamilioni ya miaka unaweza ukakaa hapa, unakaa maelfu ya miaka hapa. Kuna ambao wamelala zaidi muda mrefu kutoka Nabii Allah Adam alayhi salam mpaka leo wako katika hii kaburi, na hii kaburi ndio ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba imma rawdatun min riyadul janna, imma iwe ni riyadh, ni visima, iwe ni katika mabustani ya peponi, bustani katika mabustani ya peponi, wa imma hufratun min hufari niran, na aima iwe kisima katika visima vya motoni. Naomba Mwenyezi Mungu hawa ndugu zetu waliolala hapa, Allah kama alikuwa amewahukumu iwe visima, Allah ibadilishe aifanye ni katika bustani za peponi.
Amin ya Rabb.
Allah waondoshee adhabu ya kaburi.
Amin ya Rabb.
Allah wafanyie wepesi katika kukabiliana kwao na adhabu kama hizo.
Amin ya Rabb.
Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe wao na wazazi wao na wazazi wetu, na atupe nasi mwisho mwema. Allah akitupokea atupokee kwa huruma na atuhurumie. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awahurumie hawa ambao wamezuka katika makaburi kama haya, awahurumie katika maisha yao ya hii makaburi, na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, awaondoe adhabu ya kaburi, awaondolee nari jahannam, bali awape mapumziko ambayo ni ya kheri katika jannatu firdausi nuzula. Na kila ambaye atafuata hao kama Waislamu pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mashuko mema katika maeneo kama haya. Saa zangu fupi, naomba kila mmoja aweze kuzifanyia kazi, kwa sababu ni hali ambayo ni nzito.
Shukran wa jazakumullahu khair.